Ah, ni nini?
Hebu achana na yeye.
We ni nini wewe?
Ni nini drama mingi?
Drama mingi ni za nini?
Drama mingi, drama mingi time yenye mnamfanyia.
Hebu drama mingi za nini hizi vitu zote?
Hakuna kitu umefanyiwa, hiyo ni ya nani?
Eh? Unataka pia bori yangu itoke, si ndio?
Sitoke.
Inatoka ni yako wewe, hebu ninyamazie pia
Ah.
Nipe hii kitu.
wewe.
Hmm? Unamfanyia hivi. So guys, msichana wetu shika senior Dave ameitikia kukuja. Msichana wetu ameitikia kutupea namba ya mzee na amefika, na ndio maana kwa hapa nataka maswali zenye walikuwa wanataka kumuuliza wamuulize, na pia sisi tumeweze kumjua zaidi ya venye tunamuona hapa, si ndio? So mzee, habari yako?
Mm. Nzuri sana.
Hebu nikuweke hii mic tuweze kuwasikia nyinyi wawili hapa mkiongea, si ndio?
Ah.
Ningetaka uniambie
Mm.
mlijuana aje na huyu msichana?
Huyu msichana kitu ya kwanza mimi nimemuona saa hizi.
Tumemuona saa hizi.
Mm.
Msichana mgani?
Huyu msichana wa mtoto wa kijana.
Huyu.
Eh, mimi nimempata hapa. Kwa hivyo simjui.
Unamjua na njia ya bibi yako, kijana yako?
Ni bibi ya kijana yangu.
Okay.
Eh.
Mbona unatubeba hivyo, unataka kutuonyesha unatubeba wewe baba? Hmm? Kijana, siulize maswali baba yako. Semefika?
Sasa ameanza kukataa na mimi nitamuuliza nini?
Nasikia kikataa ati hamjui, anasema ni bibi yako.
Huyu si bibi yangu, kitu ya kwanza tuliachana juzi juzi tu.
Lakini mimi namjua kama ni bibi yako.
Sasa mimi niliitwa hapa na mama.
Kenya kile.
Mm.
Mama aliniambia ulimchapa juu alikuuliza mambo ya bibi yangu. Sasa mimi nashindwa mbona ulichapa mama juu ya bibi yangu?
Ulimchapia nini?
Juu alikuuliza.
Alikuuliza mambo na huyu msichana juu aliona video kwa YouTube kwangu.
Mm.
Ukaanza kusema hakuna kitu kama hiyo, wewe unaweza fanya hivyo, na ukamchapa juu ya kukuuliza swali.
Mm.
Ulimchapia nini?
Nilimchapa juu maswali zingine zenye alikuwa ananiuliza hazifai kuwa anaulizwa maswali kama hizo.
Wewe hufai kuulizwa.
Si hadi sifai kuulizwa maswali ya msichana mdogo kama huyu. Hafai kuwa ananiuliza maswali kama hiyo.
Si kielele yenu.
Huyu
We, utafunga mdomo juu huyo ni bwana yangu anaongea, hata kama mulienda na yeye akakupatia hiyo mimba yenye utanyamaza niongee.
Unasikia?
Ni bwana wako, mchukue basi.
Tutaenda na yeye mwishowe, si atakuchafua hapa, tutaenda na yeye. Si atarudi kwake.
Okay. Tutangoja.
Sasa unakataa baba, unakataa ati amko na yeye na unaona bado ni kama anasema. Ni kama mnasema mko na yeye.
Anasikia unamtetea. Hmm? Na yeye anako na authority ya kusema vidomo zenu.
Si okay, baba tuambie kama mimi kwanza nataka kujua mbona uchape mama.
Anatusi bibi yako.
Nilimchapa juu ya maswali yenye alikuwa ananiuliza.
Sasa kukuuliza maswali gani kama hiyo, kwa nini yani unamchapa?
Maswali gani?
Maswali ya kuniuliza mimi nitalala aje na mtoto wa bibi ya mtoto wangu.
Unasikia unakataliwa? Ama hujasikia hiyo? Umesikia kitu kama hiyo?
Unakataliwa?
Ashakataa. Unasema mimba ni yake. Na anasema hakujui, hajawahi kuona, anakujua tu kama bibi ya kijana wake.
Mimi hata mambo si hiyo. Mimi nashinda mbona si ungemwambia hujui kitu.
Ehe.
Hmm?
Kuliko kuchapa.
Badala ya kunichapa nimeumia hapa.
Sasa ulichapa mama kwa nini?
Nilimchapa juu penye alinifikisha hapo ilibidi tu ningempiga tu hivyo.
Na mbona huyu akisikia unamtetea na ana yani akaona authority ya kuambia bibi yako ati ni mdomo yake.
Anatusi, yani anatusi bibi yako ukiwa hapo na hakuna kitu unafanya.
Anatusi bibi yako. Hmm?
Umenyamaza tu.
That means wewe unatudanganya, huyu ndiye anaongea ukweli ama nani anaongea ukweli hapa?
Ba, mimi nimeongea ukweli.
But hapa tunajua sisi ni ukweli mko kimoja. Cause tulisanitize simu na ulikuwa na shida ukipiga nini? Si huyu ni auntie yake alikuwa anapigwa simu. But when tulipata message mkiongelea mambo hadi na mimba yenye amebeba. Okay.
Mm.
So huwezi tuambia ati hamuyuko pamoja na tulipata kwa message mkiongelea mambo na mimba. Na ukimwambia venye utamhamisha kwa hiyo nyumba ya kijana yako That means hata unajua wako kimoja na kijana yako.
Na sikatai hata akikuja, si unaona kwanza ameshtuka.
Eh, amestuka.
Hata kukataa baba.
Amestuka kupata bibi yake hapa wa main huyu. Amestuka kuona huyu hapa.
Na umeshtuka kuniona juu huku
Na amestuka kuona kijana yako. Mbona umestuka juu ya kuona kijana yako?
Unajua nimeshtuka juu kitu ya kwanza mimi mmeniita mbele ya hii kitu. Hii kamera mmeniita mbele yake ya nini?
Lazima turekod cause ni kitu ilianza kuanzia mahali.
Sasa hata kama mna rekodi, si mngeniita kando kwanza mniambie venye mnataka.
Hatuge kuita juu najua ungekutikia kukuja hapa. And that's why tumekupigia location na tunakupigia na private ndivyo uweze kufika hapa. Lazima tungekudanganya ukuje, ni emergency inahitajika mahali fulani ama ni aje?
Ni hivyo.
Lazima tungedanganya cause lazima tuchimbue tujue mbona unachapa bibi yako na mbona. Eh?
unaona hata mama sasa ni kama hata ako na stress. Unaona vile amenyamaza?
Ona na venye alikuwa anaongea amenyamaza.
Ameshindwa sasa.
Ameshindwa sasa ataongea aseme nini? Eh?
Najua ni vile naogopa bado ataweza simama anichape.
Hmm? Mbona unachapa bibi yako?
Mam, kuna security hawezi kuchapa.
Mimi namchapa juu ya makosa yake.
Makosa kukuuliza swali bro. Niseme hivyo.
Hiyo swali hata mungekuwa hapo akiniuliza hiyo swali, angeniuliza polepole ningemjibu tu hivyo. Lakini venye aliniuliza ni kama alikuwa na kakitu. Unaona? Ni kama alikuwa na kakitu kingine alikuwa anataka kumaanisha.
Okay. Sikatai baba, wewe ni babangu, but niruhusu tu niulize, kwani alikuuliza aje?
Anakuja kuniuliza mambo na bibi yako. Mimi bibi yako, wewe ni kijana yangu. Mimi nazarana na mtoto wako na msichana wako. Bibi yako.
Lakini sio pipi ya huyu kijana wetu. Si alisema mshalala na yeye mimba ni yako. Kuna vile atakuwekelea kweli?
Anasema mimba ni yako na wewe unamkataa. Sasa hata tumechanganyikiwa sisi wote.
Mko na hakika gani hiyo mimba ni yangu yenye amebeba?
Si ni yeye anasema. Sasa kwani anaweza sema ako na
Ni yeye anasema muulize.
Si mwenye mshalala na yeye ako hapa.
mimba na
Hayuko mbali.
Eh, hayuko mbali, muulize hiyo maswali unatuuliza.
Muulize tulilala wapi na mimba ni ya nani?
Uko na hakika gani mimba ni yangu?
Hivyo tukijua tukisikia hapa.
Ati? Umemwambia aje?
tunasema nini? Nasikia
Mnakurumiana na hapo chini tusisikie kenye mnasema. Eh? Mimba ni yako, acha kuruka mzee. Mimba ni yako itikia, umesharuka kwako, umeenda kwa wenyewe.
Aibu tushapata.
Hmm? Makosa mingi hata umeruka ukaenda kwa bibi ya
Mwanaume mzima akili una.
sasa wewe ndio unafaa kuwa unaniambia hii ndio njia mzuri na hii ndio mbaya.
kijana yako. Hmm? Na yeye kijana yako anachukua na anti ya huyu bibi yake.
Sasa
So tabia ni zako pia.
ni kama
Kuliko uchukue kijana wako umkalishe chini umfunze tabia nzuri, wewe unachukua bibi yake. Hmm? Unachukua bibi yake. Mbona uchukue bibi yake?
ni
Unatafuta nini kwake kenye huyu ana? Eh? Huyu anakaa mtoto mdogo. Huyu ni mama, yes, unaona ni mama kama mama yangu. Hmm? Na unatoka kwako unaenda kwa huyu. Mbona uharibie kijana yako familia?
Mko na hakika gani mimi naendaga kwake?
Sa si eti ni yeye amesema, si eti hata
ni yeye amesema. Amesema
Hiyo ni kitu ya kusema,
Muulize hapo uko na
si
hiyo ni kitu ya kusema
uhakika gani
ako hapa.
yenye amesema.
nimewahi kuja kwako?
Unaona vile
Hiyo ni kitu ya kusema
Muulize.
anatuangalia.
tu hivyo.
Hiyo swali usifai kutuuliza.
Uliza huyu.
Huyu ako hapa.
Unaona vile anatuangalia vibaya.
Tukisikia mulikuwa wapi? Tusikie.
Ametuambia umemkombolea nyumba, sijui nyumba ama nini.
Eti umemweka umemuhost wapi?
Amesema time yenye home kwako, mna home kwake.
Na tena kutoka uchape mama ulienda tujui kwenye huko.
Kwenye umemhost, sijui hata tujui. Hmm?
Mimi hata mimi sikuwa najua naitwa, mimi nimeitwa tu.
Hata tumeshindwa leo uko hapa.
Umepatikana aje? Hmm?
Kumbe utaweza ficha mtu hivyo.
Wewe si useme, ujibu.
Sasa huyu amenyamaza.
Najibu nini?
Unaona amenyamaza wote. Wanashindwa watafanya nini?
Wamenyamaza.
Hawaeleweki, hawaeleweki.
Hawaeleweki. Hmm? Niwaambie waambie bibi bwana wako aache kukuruka mbele ya kamera. Mwambie aache kukuruka mbele ya kamera. Hmm?
Si nilikwambia hii familia yako ni kailirogwa.
Ndio kwa.
Ulituroga wewe.
Wewe ni wewe ulituroga.
Rogwa?
Hatukatai, ni wewe ulituroga.
Bado ni hiyo.
Na huyo mzee anakubali tu tulirogwa.
Eh.
Unasikia tu anasema
Hebu sikia vile anaitikia.
Sasa kama nyinyi wawili mnakubaliana mimi naenda na yeye.
Yeye ndiye anasema si.
Ni yeye anasema.
Eh, si.
Na unasikia wewe akikwambia kitu unasema haukatai.
Mm. Au katai?
Kuna vile mtu wa nje ataweza kuja aseme mulilala na fulani uongo.
Alikuroga ama alikoroga?
Na tena anaweza kusema ako na mimba yako kama mjaifanya kitu.
Mm.
Mimba itaweza toka from nowhere ama ingililie kwa mfuko.
Ati ingilie kwa
Ni uhakika gani hiyo yenye mko nayo ati venye amewaambia hivyo ni ukweli?
Muulize yeye kuna uhakika gani mimba ni yako.
Sisi ni yeye ametuambia.
Muulize huyo.
Amesema mimba si yangu, ni yako.
Ni yako.
Na nyinyi ndio mfike hapo kumuuliza hivyo. Mlikuwa mnachunguza nini?
Tulikuwa ni yeye alikuwa ametafutana, alinitafuta ati nikuje nimsaidie bwanake analala na anti yake.
Kwambie.
Eh? Akanipeleka huko kwa vichaka. Sijui ukiangalia hapa ukitokea kwa barabara hivyo venye umekuja. Kuna barabara imeteremka na huko. Akaniteremsha huko kwa Kware. Ni kama ilikuwa Kware ama sijui ilikuwa anga nini. Tukapata kijana yako na anti yake wamelala huko, sijui walikuwa wafanya nini. Na makondomu zimejaa huko. Mwenyewe hapo nadhani hao watasema hata yeye asanitiziwe.
Na mimi sijakataa tulikuanga na anti yake. Juu tulipata, tulishapata.
Na wewe si ukubali.
Sasa wewe
Eh?
Na useme shida ilikuwa nini unakubali kukaa na huyu?
unakataa juu hujapatwa.
Kusanitize simu tunapata DP ni yako.
Na ni umepiniwa.
Na ni wewe umepiniwa. Mna chat venye mna chat. Kijana wako alijua ni wewe through DP yenye umeweka. Na nini ingine namba. So hapa wacha yeye ni alijiletea. Juu angeachana na mzee wake afanye venye anafanya. Hata tungejuana na yeye. Mimi tungejuniana na yeye wapi? Eh?
Na sasa unaona hata yeye wewe vile umemuita ameanza kuongea vibaya.
Vibaya. Eh? Ati mbona nilisanitize simu?
Naye baba anakataa.
Huyu mzee ajisimamii, ajui chenye anafaa aseme. Ako tu hapo Na walishalala, ako na mimba na anasema eti mko na uhakika gani? Na mwenye ako na uhakika ndio huyu mumelala na yeye.
Na mmekaa na yeye. Sasa mimi sitaki, simtaki huyu. Na najua pia yeye hanitaki.
Nani amesema nakutaka?
Wakae na yeye.
Sinajua nimesema pia mimi najua huwezi nitaka na sikutaki.
Unajua kila mtu ako na right ya kusema sitaki huyu nataka huyu.
Siku hizi sidiringi na black.
Sawa, nisikatai.
Unadiliki na nini? Hey, weupe. Weupe, upe, upe. Ameacha weupe, amekuja kwako.
Weusi.
Si ndio?
Weusi.
Weusi. Na wewe hutaki weusi, unaenda kwa weupe.
Anataka weusi. Si ndio?
Akili yako si mzuri.
Yako ni mzuri.
Sasa tulikuwa tunasema baba ni tuambie, mi sina mambo mingi.
Niitikie once. Wacha kubeba watu kama wajui kenye wanasema.
Juu sasa
Tulipata message bana.
kubali tu.
Kubali.
Ani wewe uliniambia mwanaume wanakubalingi makosa. Na mimi yangu nimeshakubali.
Akiwa ni kusameheana, mnasameheana, msameheana. Akiwa hakuna masameheano.
Akiwa inaisha inaisha, ishie tu hapa.
Uamue kama utarudi kwa familia yako ama mnaenda na huyu. Hivyo tu.
Sisi tuko sawa, tutakaa na mama.
Hiyo ndio imetuleta huku. Nijue utarudi kwangu ama unaenda kwa huyu.
Jibu, jibu. Ti nini? Tunamtafuta wa nini?
Ni mama anataka mzee wake aseme, si tujue, tusisemange ati alienda.
Ama shida yake kiacha mang'ombe zake huko ushago anakuja tukitafuta mzee huku. Unasikia?
Nimechoka kusunguka.
Tujue.
Leo hivyo nimemuona. Apeane tu jibu.
Naona hata ameanza kuvaa zile nini za huku tao.
Ragged, ragged.
Sasa
Ameonyeshwa na msichana.
so vitu za mashetani huku.
Na ule mwingine kujipakanisha uso marangi mingi.
Anakaa kama mtaki.
Anakaa chameleon.
Sujibu mzee, unaenda kwa nani ama unataka aje? Ama tuambie basi uliamua kwenda kwa huyu bibi juu ya nini?
Haya.
Tuambie.
Mimi kitu ya kwanza, huyu bibi yangu tumesumbuana na yeye sana. Ndio nifike kuchukua huyu, tumesumbuana na yeye sana. Kwa hivyo mimi hata nikifika nyumbani hakuna ile welcoming ati mtu anasemanga ati kuwelcome bwana yake. Hakuna mambo kama hiyo. Ukifika nyumbani umeanza kupigiwa makelele sijui nini, umeonekana wapi, hivyo hivyo.
Lazima angekuuliza. Si alikuuliza mambo na kuonekana YouTube.
Sikatai, lakini angekuja na njia mzuri.
But nikusimamishie hapo. Hiyo miaka yote mmekaa na yeye. Umekuja kuona bibi yako ni mbaya time yenye mmechukuana na huyu. Akuuliza tu swali nini mnafanya na huyu bibi ya kijana yako. Hapa ndipo amekuwa mbaya juu ya kukuuliza hiyo swali.
Na mimi vile tu. Na mimi nikiguru sijaisikia mmechapana. Mbona sasa mkuja kuchapana?
Time yenye ati
Sisi ni wakubwa. Sasa saa hii mama nasikia hata alipitia hosi. Sasa hiyo ndio kitu inaniuma sana juu ya mama.
mgonjwa.
Alafu juu ya hiyo umechukua bibi yangu. Hata sijui sasa. Unajua siwezi kuchapa juu wewe ni babangu, najua unaweza nichapa.
We baba ya watoto, umedecide aje?
Ni bibi ama ni huyo kasichana kako hako? Tujue mapema.
Mimi kitu ya kwanza, familia ni muhimu sana. Kwa hivyo familia yangu ndio nitarudia tu bado.
Kurudia kurudia. Na mimba ni yako huku.
Sasa hii mimba nani atalea? Juu mimi siwezi lea mtoto na mimba.
Mimba, mtoto akitoka, hiyo ndio wakati yenye tutajua baba ya mtoto ndio nani.
Sasa mimi
Si DNA iko?
DNA iko wapi?
DNA zinatokanga wapi?
Ndio nimeuliza iko wapi?
Kama yeye ako sure, unajua mama mtoto ndo anajuanga baba mtoto ni nani.
Ndiye anajua baba mtoto ni nani.
Na yeye anasema vizuri, mtoto si wangu ni wako. Na sasa kabla tungoja hata saa hii hata sijui iko na miezi ngapi.
Ni yeye amesema.
Unaona hata haijatokea. Sasa hiyo wakati yote atakuwa amekaa wapi? Juu mimi siwezi kaa na yeye. Mimi siwezi kuja kwetu nimpate ati ako huko.
Mzee. Ongea, ongea.
Tunangoja jibu.
Bibi yako anangoja jibu.
Nimeongea nikachoka.
Huyu na yeye useme, umwambie mimba mtafanya nini? Utaenda aje? Hiyo nyumba umekobolea, waambie bibi yako imetokania wapi na ilitoka wapi? Na mbona uliamua kukoboa nyumba uweke huyu msichana?
Na huku nyumbani nateseka.
Mama amekuja tu huko kuote.
Jibu, jibu, jibu bibi yako.
Sina la kusema.
Nataka jibu juu.
Amechanganyikiwa wote.
Hiyo kukuja nimekuja nimeparara huku. Nikikuja kutafuta mtu mwenye aongei saa hii.
Na huyu ndo alikuchapa.
Wewe.
Hebu imagine nakuja kutafuta mtu mwenye ashanichapa.
Juu umechukua bwana wenyewe.
Na vile kana.
Nasikia
Sasa juu anakuruka anasema ati familia ni ya muhimu. In case arudi kwake utasema aje? Na utapeleka hiyo mimba yako wapi?
atakula mtoto,
Akule mtoto.
si ndio?
Mama nikwambia haka nikamchai. Kanajua hata baba akirudi katamuendea tu.
Okay.
Naona hata akana akashtuki.
Wewe kwenye mnakulanga watoto.
Ama ni wewe unakulanga?
Zi kwao ndo ukula,
Ati wa?
kwao ndo ukula.
Si ni wewe unaongea mambo ya kukula watoto, si ni kumaanisha
Ni yeye ameongea? Wewe ni wewe umeongea ukasema ati eh.
unajua vile wanakulangwa.
Yeye ndiye ameongea? Ni wewe unaongea. So wacha kusema ati yo wao ndio wanakulanga watoto. Anakula mtoto apeleke wapi? Ni chakula.
Si unaona vile wamenyamaza hivi?
Kuna eh?
Alafu baba atoke hapa aende kachape mama. Hiyo ndo kitu inaniumiza sana. Mbona achape mama sasa? Juu akasichana kadogo.
Mimi nastuka juu mzee mwenyewe hataki kuongea.
Amenyamaza tu.
Amenyamaza tu.
Unajua kuna dawa zenye ni kama amerambishwa hapo sasa haoni. Hata kama ako hapa ni kama anaona ni ndoto tu.
Tunaota.
Anajua hatuwezi mchapa kwa hii room ni yeye ako na nguvu.
Hawezi. Tukiamua hapa atakiona.
Juu aka kwanza vile kanaongea vibaya aka.
We nyamaza. Nyamaza tu. Kabisa. Nyamaza. We angalia tu watu na macho hiyo unaangalia watu nayo. Hivyo tu.
After kufanya hivyo kuta happen aje?
I don't know. We'll come to know.
Tagoja.
Sasa mimi ninashindwa kama bado utaenda kwa nyumba ama utabaki huko.
Nyumba nayo nitaenda. Naona mwenye atapaki huku ni mwenye amenyamaza juu hajijui. Mimi najijua juu nimekuja kumtafuta huko.
Ndio ni vile ni baba ningemuuliza maswali mingi. Sasa hii ni baba ninajua nikimuuliza hivyo alafu
Wewe ulizia niko hapa.
Uliza.
huyu maybe hata akumbuki.
Hakuna kitu atafanya.
Huyu maybe hata akumbuki jina yake. Unaona, unasikia vile amenyamaza?
Hajijui. Hebu muulize anaitwa papa nani, ajui. Yeye ni nani atajua. Bibi yake ako wapi ajui. Muulize.
Kama anaruka mtu alikuwa na yeye leo.
Na wako pamoja. Bibi anaitikia kusema wako kwa pamoja.
Hamjui.
Baba tuambie, accept tuseme maybe huyu sisi tunataka kusikia tu vile utasema.
We.
Hatutaki maneno mingi.
Hii dunia kweli utasaidia mwanaume hata ajue kuoga akugeuke.
Babake amenyamaza, hana kitu.
Papa una zei?
Hutaki kuongea?
Sasa nawaongelesha niwaambie nini? Mimi nimewaambia mimi
Wewe jaribu kuongea. Tumekutafuta uongee. Ni muende na huyu ama urudi kwako.
familia ndio nitarudia.
Hivyo tu.
Familia ndio nitarudia. Nimewaambia mtoto akizaliwa hapo ndio utakuja kujua mtoto ni wa nani.
Hivyo mulilala na yeye?
Mimi hatujawahi lala na yeye.
Kulikuwa mlilala na yeye.
Kama umelala na yeye juu.
Hey, na DNA ni ya nini chua
DNA ni ya nini
Juu bado
mchawahi lala na yeye?
basi kama mjailala na yeye?
unasema ati mtoto akizaliwa ndo mtajua ni ya nani.
DNA ni yeye ako nayo.
DNA, I think mzee understand DNA ni nini. DNA unajua inafanyiangwa either wewe unatolewa damu na huyu mwenye wamelala na yeye anatolewa damu ama nywele.
Na mko na uhakika gani hiyo hajaenda akahonga au madaktari huko?
Si utakuwa hapo?
Mimi sina daktari.
Si utakuwa hapo? Zote zikitoka kila mtu atakuwa hapo.
Lakini bado baba kuna vile anatuambia pia wameshalala na yeye. Kama anakubali hii DNA ifanywe, aone kama mtoto ni wake ama ni wangu.
Eh.
So pia yeye hana uhakika, inaweza kuwa mtoto ni wangu ama ni wake.
Oh my God.
Huyu baba yenu tunafaa tumpeleke hosi kwanza apimwe. Chuni kama akili yake ifanyi. Kutoka hapo tumrudishe huku sasa ajue kuongea.
Baba hata haelewi DNA.
Ni kama ashiki DNA ni gani but
Na niye alikuwa anatuambia tusome.
Haelewi mimba ni nini.
na ni yeye huyu. Mm? Yaani baba wewe kudecide kitu ina take for how long? Mm?
Mimi hata sijai ona babangu amevaa hivi.
Haya vangi hivi.
Babangu anavaanga zile nini, zile
Kak.
mimi hata sijui hizo, zile zinakuanga bagi bagi hivi.
Hizi suti suti.
Officials.
Official.
Sasa sahii mwanaume amebadilika ni kijana.
Tu hata tukitembea na yeye si tutasema ni
Under 18.
Eh, unamwambia aje?
Unaongea nini huku mkiitika itika juu?
Sijasema kitu.
hata anacheka.
Ah, kasichana nakuambia.
We?
Wewe umekorogea mtu useme.
Mbona baba, baba mimi hata huyu siku naamini ni babangu isipokuwa ni sura.
Nimekoroga nini? Kuna chenye mmenipea nikoroge?
Unaona akimuongelesha yeye mwenyewe unasikia tu mungurumo huko.
Anaongea.
Anaongea.
Naongea ina sisi.
Si mtuambie basi. Okay, wewe unataka babangu ama unataka uende? Juu mimi si najua huwezi nitaka. Unataka brownie.
We, fanya hivi, tumpee time. Hiyo milango yote ifungwe. Ndivyo tu decide. A decide venye anataka. So kwanza tukat, tumpee time aweze kufikiria. Ndivyo.
Ajue chenye anafaa ongee.
Sasa ajue kenye anafaa.
Sasa kama
Unajua sasa ameingia nikamwambia kaa hapa.
okay. Na kama bado si hivyo ndo angefikiria kama akichukua kabibi kangu.
Hata hakuna salamu amewasalimia. So ni kustuka amestuka. Eh?
Hivyo tu ndo angefikiria akichukua bibi yangu.
Acha na yeye I think ma pressure zimenini?
Alienda tu kama ameenda.
Zimempanda.
Sasa ameshindwa ataenda wapi?
Watu wangu, hebu tumpee time aweze kufikiria venye anataka kudecide. Stay tuned.